Mimi naitwa Ustaz Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kwa ajili ya kuwanyosha watu wote ambao hawana maadili. Mimi ndiye mzee wa maadili. Haijulikani nimetoka wapi, lakini nimekuja kutoa maadili katika hiki kijiji. Yeyote ambaye hatakuwa na maadili mema nitamnyosha barabara na nitawashughulikia kwelikweli, ili kuonyesha kwamba hiki kijiji kinatakiwa kuwa na maadili mema. Sasa hiki kirungu changu kitawashughulikia watu wote watakaokuwa wabichi, wa kurekebika, wa kunyooka, wa kuwa na maadili mema. Nitawanyosha barabara kwa hiki kirungu changu cha kimiujiza hiki. Kila wiki nitakuwa nawaletea kipande kimoja baada ya kingine ili kuwaonyesha ni watu gani ambao wamekutana na kirungu changu nikawashughulikia barabara.
Umeona?
Nyie vijana mnafanya nini hapa? Nauliza nyie mnafanya nini hapa?
Wa mzee mwanangu bwana anazingua babu.
Nisikilizeni, sawa? Mnasikiliza? Yaani ninyi mnaacha kufanya kazi, mnakaa mnachungulia kwenye madirisha ya watu. Na umri wenu ulivyo mkubwa kabisa mnakuja kupiga chabo kwenye dirisha. Hiyo ni tabia gani hiyo?
Wewe.
Nisikilizeni niwaambie. Hii tabia mnayoifanya kuchungulia kwenye madirisha ya watu sio nzuri.
Tabia gani ambayo bwana sisi umetukatia sisi kwani tunachukua sisi wenyewe mafundi tunatengeneza mazingira yetu hapa nini tuangalie bila
Oa, oa.
Muangalie dirisha wapi mnakuja kuchungulia kabisa, mnaangalia
tunachungulia sisi kwa naangalia mazingira dirisha kama limekaa vipi, kama hizi square mita zimekaa sawa vipi, mtu unatokea wapi bwana makazi yako?
mwenye nyumba na taarifa kwamba mnakuja kuchungulia.
Muulize tabia gani mzee?
Nyinyi najua tabia yenu, sio kwamba hivi mnanifahamu mimi kwanza.
Sisi
Mzee, mimi sio mtu wa kawaida. Tangu mnaingia hapa nilikuwa nawaangalia na najua tabia zenu mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi ni wapiga chabo wa hiki kijiji.
hamna mzee, tusamehe.
Nisikilizeni, mmewaona hawa, huyu mtu na mpenzi wake wameingia ndani, mkaona fursa kwenda kuchungulia.
Lakini mimi nilikwambia fresh, umeona mazingira
Niambie, mnanufaika na kitu gani kuwachungulia watu?
Mzee huyu mwanetu ndo kaleta hiyo kazi huyu.
Ndio kasababisha yote hapa tusamehe mzee.
Hivi nyinyi sio watu wakubwa kabisa nyinyi?
Sawa, ni watu wakubwa lakini jamani kama
Ndo katuharibia.
Wewe ndo
hamna mzee.
Huyu ndo anatushawishi hapo, unajua sisi wenyewe wageni humu mjini.
sikiliza kijana.
Yaani kwa hili tukio naomba utoe fundisho na adabu kwenye kijiji hiki. Yaani
Hata mwenye nyumba asikie huko.
hivi saizi hapa hawa watu wanafanya shughuli zao watu.
sasa tunaomba tusamehe baba zangu, tuko chini ya miguu yako, hatutarudia tena kitendo leo mara ya mwisho.
Mimi siwezi nikahusika na msamaha wenu msamaha.
Tunaomba tusamehe brother, tunaomba tusamehe mzazi, naomba tusamehe.
Sikiliza kaka mkubwa.
Hawa vijana mimi kama Ustaz Kirungu nimekuja kuonyesha mfano.
Hivyo hivyo nifanyie. Kijiji hiki kimezidi sana tabia kama hii, watu hawafanyi kazi.
Kwa sababu badala upumzike na mpenzi wako, mke wako mtarajiwa amekuja kupiga stori zenu ndani, wanakuja kuwachungulia.
Wewe
Mnakuja kuwachungulia. Wewe si mtu mkubwa kabisa wewe. Na ndevu zako unatoka unaacha shughuli zako unakuja kuchungulia kwenye madirisha watu.
Mzee, mimi kwa hili jukumu hili na kuachia mwenyewe.
Mzee, naomba msamehe.
Kazi kwenu. Labda siku nyingine nitakuwa nafundisha
Mimi
Tupo chini ya miguu yako baba.
na kufanya kazi.
nisikilize, mimi kama Ustaz Kirungu nitawaadhibu ili mkome. Narudi tena ili mkome, iwe mwanzo na mwisho kuchungulia kwenye madirisha watu. Unanielewa? Unanisikia vizuri?
Tumekusikia
Ndio,
Nitawaadhibu ni fimbo tatu tatu kila moja, ili iwe mwanzo na mwisho na iwe fundisho si kwenu nyinyi mpaka na watu wote ambao wanakaa kuchungulia kwenye madirisha watu.
ndio.
Watu wakiwa wamepumzika wanafanya starehe zao, nyewe mnakuja mnachungulia tu.
samehe.
Hivi niambie, hivi kama unanufaisha nini? Unafaidika nini kuchungulia? Unakuja chungulia unapata faida gani?
Huyu ndo waga na king'ang'anizi huyu mzee.
Sikiliza chini. Naanza na wewe, shika chini. Fimbo tatu. Sogea, sogea, sogea. Tena mna tabia mbaya sana. Nimekuja ninyoshe vizuri. Toka kaa. Njoo na wewe. Sogea hapa. Sogea. Nirekebisha tena. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Narudia tena. Nasikia nimesema iwe mwanzo na mwisho kuchungulia kwenye madirisha ya watu. Wazali wasema chabo marufuku.
Chabo marufuku!
Wazali chabo marufuku.
Chabo marufuku!
Rudia tena.
Chabo marufuku!
Toka.